Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwezesha kuhudhuria katika sala hii ya alfajiri tukiwa na afya, bila shaka yatakikana tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na kisha kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na mada tuliyokuwa nayo ambayo tulianza na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bado tunaendelea na mpangilio wa aya hizi kama zilivyoainishwa katika mada hii, mada ambayo ilikuwa inazungumza al-khawfu, kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo ni lazima kwa kila Muislamu aweze kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yuhadhdhirukumullahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Mwenyezi Mungu yuhawifukumullahu min nafsi, anakuhofisheni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, antarkabu maasiya, ili ninyi msifanye majidhambi, msijipandikizieni madhambi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkaishi katika maisha yenu ya dunia mnafanya yale aliyokukatazeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila alichokatazeni Mwenyezi Mungu mkiache. Ndio maana Mwenyezi Mungu yuhadhirukumullah, anakutahadharisheni. Maana yake anatutahadharisha Mwenyezi Mungu ikiwa tutaendelea na maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu na kufanya matendo ambayo hakutuelekeza tuyafanye, anatuhadharisha kwamba madhambi hayo atakuja kutuadhibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema wa ila Allahi masir, ya kwamba kumbukeni ya kwamba ninyi mwisho wenu mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni mahakama ya kwamba ninyi fanyeni mfanyayo katika maisha yenu ya dunia, ikiwa ni kheri mzifanye, na ikiwa ni maasi muyafanye, lakini mkumbuke ya kwamba wa ila Allahi almasiru, mwisho wenu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtafikishwa katika mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuhadharisha sana, anatuogopesheni katika hili, tulikumbuke, kila mwanadamu akumbuke kwamba mwisho wake atarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe Kwamba hutorejeshwa kwa Mwenyezi Mungu inaweza ikawa ni sababu ya kuendelea kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa utakumbuka wa ila Allahi almasir, ya kwamba tutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, inaweza ikakusaidia ukawa na khaufu jalil, ukamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa antawallau al-a'daa, anatutahadharisha Mwenyezi Mungu kwa kufanya madhambi maasi pamoja na kuwatawalisha maadui zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ukawa na mapenzi na watu ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa na marafiki ambao sio wa ukweli, ni marafiki ambao hawawezi kukusaidia kukuelekeza katika haki ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah marji'ukum wa masirukum ba'da al-mamatikum. Mwenyezi Mungu anasema fa inna Allah, kumbukeni ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu ninyi mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkakaa katika maisha yenu ya dunia mmejisahau, mna marafiki waovu ambao hawawezi kukuelekezeni katika haki ya kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkawa na mapenzi kwa watu ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnajipendekeza kwao, mnashindwa kumhofu Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Fahamuni marji'ukum wa masirukum, marejeo yenu na mwisho wenu baada ya kufa ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, mtakufa, manake mnarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa yauma yahshurukumullah, na siku ambayo atakufufueni Mwenyezi Mungu, almauqifu hisaban, na atakusimamisheni katika hali ya kuhesabiwa mahesabu yenu, matendo yenu mliokuwa mnayafanya katika maisha ya dunia. Alkhawfun ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aya hizi zitupelekee kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya matendo yanayostahiki kwa kila mwanadamu kama alivyoelekezwa katika Qur'ani na katika Sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana bidhalika, na maana ya aya hiyo, mata vyovyote itakavyokuwa, mtakaporejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa ninyi mmekhalifu ma amarakum bihi, yale aliyokuamrisheni, mmerejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa mlikhalifu, mlipinga utaratibu wake Mwenyezi Mungu. Antaatiakum ma nahakum anhu, mulikuwa mnafanya aliyokatazeni Mwenyezi Mungu, min ittikhadhil kafirin, mkawachukua makufari makafiri auliaa kuwa ndio vipenzi vyenu katika maisha ya dunia, min duni lmuminin, kinyume na Waislamu, mkawa ni wanafiki katika dini ya Mwenyezi Mungu, mnataka kuwafurahisha watu ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu dhidi ya Waislamu. Ni maelekezo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lakum min iqabi rabbikum man la qibla lakum bihi, mfahamu ya kwamba mtakutana na adhabu ya Mwenyezi Mungu na hakuna yeyote atakayeweza kukuzuieni Kutopata adhabu hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaquhu wa hadhiruhu, mcheni Mwenyezi Mungu na mchukue tahadhari. Ayanalakum dhalika minhu, yasije yakakupateni adhabu kubwa, matatizo makubwa hayo anayotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu Waislamu. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu enyi viumbe, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran, siku ambayo mwanadamu atafufuliwa au atakapokuwa amefishwa, atakutana na yale yote aliyokuwa akiyafanya katika maisha ya dunia. Ikiwa ni kheri itahudhurishwa kwake, ataiona ya kwamba haya ya kheri wewe ndiyo uliokuwa ukiyafanya katika maisha ya dunia. Wama amilat min su'in, na yale maovu aliyokuwa akiyafanya ataonyeshwa, muhdaran, yatahudhurishwa. Baada ya kuwa amekufa, ataonyeshwa maovu yote, matendo yote maovu aliyokuwa akiyafanya katika maisha ya dunia. Aliishi katika utaratibu anayojua mwenyewe, sio utaratibu wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataonyeshwa yale maovu. Tawatu lau anna bainaha wa bainahu amadan baidan, atatamani aepushwe na madhambi hayo, kati yake na hayo madhambi awe nayo mbali kitambo kirefu, ni jambo ambalo litakuwa haliwezekaniki. Atapewa yale yote aliyoyafanya. Vipi uepushwe na matendo yako? Utaunganishwa na matendo yako uliyofanya wewe katika maisha ya dunia. Wayuhadhirukumullahu nafsa, Mwenyezi Mungu mwenyewe anatutahadharisha sana yeye mwenyewe, ili tusimame vyema katika matendo yanayostahiki aliyotuelekeza. Ni tahadhari hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu raufu bil ibadi, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Vipi anaeleza Mwenyezi Mungu hili neno wallahu raufu bil ibadi? Mwanzo amesema wayuhadhirukumullahu nafsa wa ila Allahi almasir, anatutahadharisha yeye mwenyewe ya kwamba tumwogope na mwisho wetu ni kwake. Aya mwisho akasema wallahu raufu bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Kwa nini anasema? Ni kwa sababu ili tuweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu pale tulipojikwaa, ukaona umeteleza. Wallahu raufu bil ibadi, Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake kwa kufanya tauba. Yunabbau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhar, ataelezwa mwanadamu siku hiyo ya Kiyama, ma taqaddama, yale aliyofanya katika maisha yake ya dunia ya kheri na ya shari. Wa akharan, hili jambo wa akharan ni yale aliyoyaacha katika maisha yake baada ya kufa, yakaendelea katika maisha ya dunia, yakaendelea yale matendo yake baada ya kufa. Maana yake kuna mambo maovu aliyoyapandikiza, amekufa, yale maovu yote yanapofanywa anaendelea kupata adhabu, Atahesabiwa yale aliyoyaanzisha maovu katika maisha ya dunia baada ya kuwa amekufa, na yenyewe atafufuliwa. Wa akharan, ataonyeshwa kwamba haya baada ya kufishwa wewe uliyaasisi wewe, watu wakaendelea kuyafanya maovu kwa sababu ya wewe ndiye mwanzilishi, na haya huwezi kuepukana nayo, utaendelea na wewe kuhesabiwa katika maovu haya. Ikiwa ni kheri, umefanya zaka za kuendelea, umefanya kheri yoyote na ukafishwa, umeacha kisima cha maji, watu wanachota maji, hata kama umekufa unaendelea kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeacha majumba ya starehe, watu wanafanya machafu, umefishwa machafu unayoyafanya, na wewe unaendelea kupata madhambi hayo. Yuhadhirukumullahu nafsa wa ila Allahi masir. Anatutahadharisha Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ya kwamba kwake tutarejea tuweze kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe khauful jalil katika nafsi zetu, ili tuweze kufishwa tukiwa ni waja wema. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.